Karibu. Leo nakuletea kisa kizuri sana cha mfalme ajulikanaye kwa jina la Mfalme Rugawa. Mfalme Rugawa alikuwa na rafiki yake kipenzi sana ajulikanaye kwa jina la Chambali. Siku moja Mfalme Rugawa aliamua kumwambia Chambali ili wawende wakawinde nyama. Ndipo Mfalme Rugawa alimchukua Chambali pamoja na kuwaamuru walinzi wake wakae mbali zaidi, ili mradi yeye na Chambali waelekee huko kwa ajili ya kuwinda. Chambali alifurahi sana kuona kwamba Mfalme Rugawa ameamuru waende wakawinde. Hivyo Chambali alikuwa anapenda sana kula nyama pori, hivyo kwake ilikuwa ni kama fursa kwa yeye kuwinda na kupata nyama pori kwa kuwa mfalme amemwamuru hivyo. Wakatoka katika kijiji kimoja kijulikanaye cha Mwalaza, kijiji cha mbali sana. Wakatoka na kuelekea kwenda kuwinda. Mfalme Rugawa yeye alikuwa mara nyingi anapenda kupiga wanyama wa makamo ya kati hivi, hapendi nyati. Ye mara nyingi hupenda kupiga mbuzi pori pamoja na mbawala. Walipofika huko, Mfalme Rugawa alimwambia Chambali, naomba bunduki yangu ili nimpige swala, kwani nina hamu naye sana. Basi ilipofika pale, Mfalme Rugawa akampiga swala yule na akadondoka chini. Mfalme Rugawa akamwamuru Chambali akamwokote swala yule. Basi Chambali kama ilivyo ada, kwa sababu anamheshimu sana Mfalme Rugawa, hapo ndipo Chambali alitoka pale na kwenda kumchukua swala yule aliyopigwa bunduki na Mfalme Rugawa. Wakati huo Mfalme Rugawa anafanya mawindaji hayo, walinzi wake walikuwa wamelizunguka poli kama vile alivyowaamuru wasimwingilie katika uwindaji, hivyo walizunguke poli, kama itatokea dharura yeyote iwe ni rahisi yeye kupiga mbiu ya mgambo. Chambali alifurahi sana siku hiyo, na Mfalme Rugawa alikuwa mwenye furaha sana ya uwindaji huo. Chambali akaenda akamchukua yule swala na kumbeba begani na kuanza safari ya kuendelea na mawindaji. Mfalme Rugawa alicheka sana na kumwambia Chambali kwamba mimi ni mtu ambaye napiga bunduki mara moja tu na wala sirudii. Chambali akafurahi na kumpongeza na kumwambia kwamba kweli wewe ni mfalme na ulikuwa na haki ya kupewa cheo hicho. Mfalme Rugawa akacheka sana kwa furaha, akacheka na kujiona faraja kabisa, kama ilivyo ada kwa wanadamu, kwani mwanadamu ukimsifia hujisikia faraja zaidi. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Mfalme Rugawa. Wakaendelea. Walipofika safari yao, kulikuwa na korongo moja lilikuwa likishusha maji taratibu, maji ambayo yalionekana kuwa meupe na yenye kung'aa sana. Mfalme Rugawa alianza kupata kikohozi, akakohoa. Chambali akamuuliza, Mfalme, mbona unakohoa? Kitu gani kimekukuta? Mfalme akamjibu Chambali akamwambia, maeneo ya korongo hili kuna kitu kama kinaniparia hivi, nadhani kutakuwa kuna nyoka mkubwa hayuko mbali, kwani mimi nilivyozaliwa ishara yangu ukiona nakohoa basi ujue maeneo hayo kuna nyoka karibu. Chambali alifurahi na kucheka na kumwambia Mfalme Rugawa, naona sasa unataka kunifunga kamba, yaani kumwongopea. Kwa kuwa Mfalme Rugawa na Chambali walikuwa ni marafiki, Mfalme Rugawa hakujali juu ya maneno ya Chambali kumwambia kwamba yeye ni mwongo, ila kitu ambacho yeye alijali kuona anafata furaha ya kuwinda. Basi safari yao wakaenda. Walipomaliza mawindaji ndipo wakaanza kurudi, huku wakiwa na ng'ombe, swala pamoja na wanyama wengine. Chambali yeye alimuinda na kumuua ng'ombe mwitu, yaani nyati. Lakini Mfalme Rugawa yeye kwa upande wake, nyati ilikuwa si chaguo lake, hivyo hakuwa na hamu hasa ya kumla kwa sababu yeye mara nyingi hapendi. Safari yao ya uwindaji siku hiyo ilikuwa nzuri sana, kwani walirudi na nyama tele na kwenda katika kijiji pamoja na wafanyakazi wa mfalme, wakaitwa wale walikuwa wakilizunguka lile pori kwa ajili ya ulinzi. Mfalme Rugawa alifurahi sana. Siku hiyo ikapigwa ngoma ya asili na kuanza kutafuna nyama hizo, kwani ilikuwa ni siku yao ya furaha sana. Kama ilivyo kawaida, Mfalme Rugawa na Chambali walikuwa marafiki kabla hata mfalme hajawa mfalme. Ndiyo maana Mfalme Rugawa anampenda sana Chambali. Chambali mara nyingi huonekana akimtania Mfalme Rugawa, lakini ilikuwa ni hali nzito sana. Walinzi walikuwa wanamwogopa Mfalme Rugawa, na wakiwa na shida kubwa basi humtumia Chambali kwa ajili ya kwenda kumwambia na kutatua tatizo hilo. Hali yao ilikuwa ni ngumu kwelikweli kwa upande wa wafanyakazi wa Mfalme Rugawa, kwani walikuwa wakishindwa kumwambia chochote kile, na hatimaye humtumia Chambali kama rafiki kipenzi wa Mfalme Rugawa kwa ajili ya kutatua shida zao. Basi faraja na ndelemo iliendelea. Watu kutoka mbali na karibu walikuwa wakifurahia sana sherehe ile na kula nyama. Kila mmoja alikuwa akichoma nyama kwa saizi yake. Mfalme Rugawa alijisikia faraja sana kuona wanakijiji wanakula nyama zile. Basi Mfalme Rugawa kwa kuwa alimpenda sana rafiki yake Chambali, ndipo akamwambia Chambali, leo utakuwa mzungumzaji katika hafla yetu ya wanakijiji pamoja na walinzi wangu, ili tupate kujifunza kitu. Walipokuwa wanakula chakula hicho, baadaye Mfalme Lugawa akampa nafasi ya kuzungumza na wanakijiji Bwana Chambali ili apate kuwafundisha. Kwa nini mfalme alimpa Chambali kuzungumza na wanakijiji? Chambali huyu ni kijana ambaye aliishi na wazee wengi wenye busara kipindi cha maisha yake. Hivyo ana elimu kubwa ya kuishi, ana elimu kubwa ya busara na ana elimu kubwa ya jamii. Hivyo maneno yake hutumika kama somo ama kitabu cha kumbukumbu cha wazee waliokuwa na hekima zamani. Kwa nafasi hiyo ndipo Mfalme Lugawa aliamua kumpa nafasi ndugu Chambali ili apate kuzungumza na wanakijiji, ili mradi tu jambo liende vizuri na wanakijiji wapate kujifunza jambo. Mfalme Lugawa alimuita kwa kumwamuru Chambali, "We Chambali, we Chambali." "Na mfalme." "Ni nafasi yako sasa kuzungumza na wanakijiji na kuwapa elimu za wazee waliopita juu ya ufahamu wako, kwani wewe ulipata bahati ya kukaa na watu wengi sana." "Sawa mfalme, mimi niko tayari kuzungumza nao." "Aya, karibu." Chambali alisimama na kuanza kuambia wanakijiji, kijiji ambacho kilikuwa ni kikubwa sana na vijiji jirani vyote vilikuwa vikija kwa mfalme huyo, kwa sababu mfalme alikuwa anatembea na kijana mwenye busara sana ajulikanaye kwa jina la Chambali. Hapo ndipo sasa Chambali alianza kuwaambia jambo. Chambali alizungumza na wanakijiji kwa kusema, "Nawaambia wanakijiji cha Mwalaza, mpate kulijua hili ambalo nawaambia. Katika maisha yenu, chochote kinachokutokea kikiwa kizuri ama kibaya, basi ujue ni heri ya maisha yako. Leo mimi nitazungumza sentensi chache tu ambaye tayari nimekwisha izungumza. Chochote kile ambacho kitakutokea katika maisha yako, ujue hicho ni heri katika maisha yako. Haijalishi kitu gani kinakutokea, kizuri ama kibaya, basi shukuru Mungu, kwani hiko kitu ni heri ya maisha yako. Mjadala wangu wa leo namalizia kwa neno hilo tu, ishi nalo na ulifanyie kazi. Basi Chambari aliongea maneno machache juu ya wanakijiji, na kwa kuwa wanakijiji wanamwamini Chambari, ndipo walifurahi na kwenda na hilo neno na kuishi nalo. Chambari aliwaambia, ukimwona mwenzio amepata tatizo, basi mwambie ni heri kwako kupata jambo hilo. Ukiona mwenzio amepatwa na jambo lolote, liwe zuri ama baya, wewe mwambie ni heri kwako kupata jambo hilo. Hiyo ndiyo itakuwa dawa na mwisho wake utaliona. Chambali wakati amemaliza maneno hayo, Mfalme Lugawa alishtushwa kidogo. Kwa nini Chambali anazungumza kwamba ukipatwa na jambo basi ujue ni heri kwako? Mfalme alikuwa kidogo hajamuelewa nini anamaanisha. Sherehe ikapita na masiku yakapita. Ndipo siku moja akamwambia Chambali. Mfalme Rugawa akamwamuru Chambali wakaelekea polini kwa ajili ya kutafuta matunda kwa ajili ya kula. Mfalme Rugawa alichuma matunda yale mwenyewe na kuyakusanya sehemu moja kwa pamoja kwa ajili ya kuanza kula. Na Chambali naye alikusanya matunda yale. Wakati huo Chambali na Mfalme Rugawa wamekaa na mabodigadi wa Mfalme Rugawa wakiwazunguka. Ndipo Mfalme Rugawa akachukua kisu na kuanza kukata matunda yale kwa ajili ya kula. Alikata tunda la kwanza na kuanza kulila. Tunda hilo lilikuwa ni embe ng'ongo, linajulikana sana maarufu. Alipomaliza kula embe ng'ongo la kwanza, Mfalme Lugawa alitamani kula pera, ndipo akachukua na kushika kisu chake na kuanza kukata pera lile. Mfalme Lugawa wakati anakata pera lile, ndipo akachukua kisu na kujikata kidole chake kwa bahati mbaya. Mfalme Lugawa alilia sana na machozi yakamtoka na damu kumiminika. Chambali akawa anamtazama tu Mfalme Lugawa. Mfalme Lugawa akamwambia Chambali, "Chambari, unione nilivyojikata rafiki yangu." Chambari akamwambia, "Hiyo ndiyo heri kwako." Mfalme Lugawa akashtuka sana, akamwambia, "Hivi wewe Chambari, una akili timamu wewe? Mimi nimejikata damu inanitoka, unaniambia ni heri kwangu?" Chambari akamwambia, "Naam, ni heri kwako, kwani siku hile niliwafundisha wanakijiji kwamba chochote kinachokutokea basi ujue ni heri kwako." Mfalme Lugawa akakasirika sana, akamwona Chambari ni kama mchawi wake. Yaani mimi kitendo kilichonitokea kukatika kidole na kububujikwa na damu ni heri kwangu? Basi Mfalme Lugawa akambadilikia Chambali, akaanza kuwaamuru wafanyakazi wake wamkamate Chambari na kumwingiza gerezani. Chambari akakamatwa kwa mara ya kwanza kwa kumwambia mfalme ni heri kwake kujikata kidole. Ndipo Chambari akawekwa ndani. Masiku kadri yalivyokuwa yakipita, ndipo mfalme akamkumbuka rafiki yake Chambari na kwenda gerezani kumtembelea. Alipokwenda gerezani huko, mfalme huyo akamsalimia Chambari. Chambari, habari yako? Nzuri tu mfalme, za kwako na wewe? Nzuri. Nimekuja kukuona rafiki yangu. Kwa nini siku ile uliniambia heri kwangu? Mfalme, nilikwambia heri kwako kwa sababu ni somo ambalo nililisoma katika maisha yangu pindi niko na wazee wenye busara. Hivyo hata mimi wewe kuniweka jela ni heri kwangu. Chambari, unanichekesha sana. Kwani wewe kuwa jela ni heri kwako? Ndiyo. Kwani nilishawahi kusema siku ile ya mkutano kwamba Jambo lolote ambalo litakufika basi ujue ni heri kwako. Hivyo wewe kujikata kidole ni heri kwako, na mimi kuwekwa jela ni heri kwangu. Basi mfalme yule Rugawa akaondoka na kuona sasa mambo yamekuwa magumu. Chambari baada kulilia kutoka jela anasema ni heri kwake. Basi mfalme Lugawa akaondoka mpaka nyumbani kwake katika jumba kubwa la kifahari. Mfalme Lugawa akawa na mawazo na kuwaza, kwa nini Chambari anashikilia kupatwa jambo binadamu ni heri kwake. Kwa hilo Mfalme Lugawa hakumwelewa nini Chambari anamaanisha. Basi Mfalme Lugawa akawa anaendelea na shughuli zake kama ilivyo kawaida. Zikapita siku tatu, ndiko Mfalme Lugawa akaona hapana, ngoja niende tena gerezani nikamtembelee Chambari na nijue kwa nini anasema kujikata kwangu na kukaa jela kwake ni heri. Ngoja nikapate jibu la mwisho. Ndipo Mfalme Lugawa akaamuru ulinzi wake wakampeleka mpaka katika gereza ambalo Chambari yupo. Alipofika kule, Mfalme Lugawa akamwona Chambari na kumsalimia tena. Chambari, habari? Ah, nzuri nzuri mfalme. Na kuuliza mara ya mwisho, kwa nini ulisema kujikata kwangu ni heri kwangu? Ah, mfalme, si kujikata kwako tu, hata mimi kunikamata na kuniweka jela ni heri kwangu. Chambari, ulikuwa unamaanisha nini? Ah, mfalme, kwa sasa huwezi kunielewa, ila tuache maisha yaendelee, siku moja utanielewa nini namaanisha. Mfalme akacheka kwa huzuni na kuondoka, kuona kweli Chambari ni mtu ambaye aliishi na wazee wenye dini na wenye hekima. Basi mfalme akaondoka zake, lakini bado akashindwa kupata jibu. Sasa siku moja ilikuwa ni siku ya Jumatatu, siku ambayo mfalme aliamka na bila kuwaamuru walinzi wake, mfalme akaamua kwenda porini kutafuta matunda mwenyewe. Mfalme alikuwa hana uoga kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme mkubwa tu mwenye kujulikana, hivyo aliwatoroka walinzi wake na kwenda kwa ajili ya kutafuta matunda ya kula. Lakini mara nyingi mfalme huyo alikuwa akitembea na Chambari, na sasa Chambari yuko jela, hivyo mfalme alikuwa yuko peke yake. Akaelekea huko polini kwenda kwa ajili ya kutafuta matunda ya kula. Mfalme Lugawa alipokuwa akitafuta matunda ya kula, ndipo anaanza kuchuma matunda yale, akakutana na viumbe vya ajabu sana, binadamu wafupi kuliko kawaida, wenye meno kama simba. Walikuwa takribani 200 ama 300. Lilikuwa ni kabila la ajabu sana linaloishi polini, hivyo lilikuwa likitembea kwa ajili ya mkutano wao na kutafuta kitoweo. Kabila hilo la ajabu mara nyingi hufanya kafara ya kula mtu mara tu wanapomkuta porini, lakini masharti yao yalikuwa ni makubwa kidogo. Wanampata mtu huyo, wanaondoka naye, wanacheza ngoma, alafu mtu huyo anakuwa ni kitoweo. Basi kabila hilo likamkuta mfalme akichuma matunda, na hawakumjua kama mfalme kwa sababu wao nao wana falme zao. Wakamkamata mfalme yule ambaye alikuwa hana walinzi na wakaondoka naye. Mfalme alikuwa na hofu kubwa sana. Mfalme Lugawa alisikitika sana kwa sababu aliwatoroka walinzi wake. Hali kwa Mfalme Lugawa ilikuwa ni nzito kwelikweli. Mfalme Lugawa anakwenda kufanywa kitoweo. Kabila lile lilipofika kule likaendelea na sherehe. Wakati huo walimfunga Mfalme Lugawa miguu na wengine wakinoa visu vao. Mmoja kati ya wale watu wa kabila lile, wakati wanamkagua Mfalme Lugawa, wakamkuta ana kovu la kujikata kidoreni. Mara Mfalme Lugawa akawa analia na kububujikwa machozi, huku akilia mpaka kukohoa.
Basi yule mmojawapo akasema, jamani, hebu njoeni kwanza. Mbona huyu mtu tunaotaka kumfanya kitoweo ana kovu hapa amejikata, na sisi haturuhusiwi kula mtu ambaye ana dosari yoyote ile, aidha kovu ama kidonda. Mfalme Lugawa alionekana akiwa na kidonda kile cha kujikata, hivyo ikawa ni dosari ya Mfalme Lugawa kuliwa. Mfalme Lugawa akawa anakohoa sana. Mfalme Lugawa akakohoa sana. Mfalme Lugawa alikohoa kwa uoga. Mfalme Lugawa alikohoa kwa kujua leo mimi nakufa. Basi yule mmojawapo aliposema, jamani, huyu hatufai kumla kwa sababu kidole chake kina kovu. Hivyo hiyo dosari ndiyo ilikuwa sababu ya Mfalme Lugawa kuachiwa na kurudi nyumbani. Mfalme Lugawa wakati ameachiwa alikimbia mbio ndefu sana, na mpaka alipofika katika kijiji chake alianza kuhema, na walinzi walikuwa wamechanganyikiwa kwa sababu Mfalme Lugawa hawamuoni na wajui amekwenda wapi. Hali ilikuwa nzito kwa Mfalme Lugawa, alikoswakoswa kufanya kitoweo na kabila hilo. Basi Mfalme Lugawa akawaita walinzi wake haraka sana na kuanza kuwahadisia stori nzima. Walinzi wake wakamwambia tuelekeze walipo, lakini kwa bahati mbaya Mfalme Lugawa alisahau njia kwa sababu alikuwa ananusurika kufa. Lakini Mfalme Lugawa akaanza kuwahadisia, jamani, mimi nilitaka nikatwe katwe kama kitoweo, lakini kilichonifanya nisichinjwe ni hili kovu langu la kidole. Wale wote walisimama na kumsikiliza. Lakini Mfalme Lugawa akaona haitoshi, akatoka hapo mpaka gerezani, akawaamuru walinzi wake wamwachie rafiki yake kipenzi Chambari. Ndipo akaenda kukaa naye na kuanza kujadili naye. Mfalme Lugawa akamwambia Chambari, Chambari ndugu yangu, nilitaka kuuawa, lakini kovu la kisu nilichojikata siku ile wakati nakata matunda ndiyo sababu ya mimi kuachiwa, kwa sababu walitaka mtu asiyekuwa na dosari na wala kovu. Chambari akacheka sana, akasema, mfalme, ndiyo maana uliponipa nafasi kuzungumza siku ya kikao, ile siku ambaye tumetoka kuwinda, nilipozungumza na wanakijiji pamoja na wewe hukuweza kunielewa. Sasa tunakokwendea nadhani unanielewa. Mfalme Lugawa akamuuliza, ehe, na kuelewaje Chambari? Akamwambia, wakati nimekwambia kila jambo linalokutokea ni heri kwako, nilikuwa na maanisha hivyo. Basi nikuulize jambo, kukosa ile kovu, wale watu wangekucharanga kufanya kitoweo ama wangekuacha? Mfalme akasema wangenicharanga. Akamwambia, hivyo basi kovu hilo ulolijikata siku ile ndio maana nikakwambia ni heri kwako. Hivyo kovu hilo ndiyo lilokuokoa leo usiwe kitoweo. Mfalme akafurahi sana, akasema, da, kweli wewe Chambari ni mtu ambaye ulikaa na wazee wenye hekima, na mimi sasa napata jibu kujua kwamba kumbe ulivyosema katika mkutano kwamba jambo lolote linalokupata katika maisha yako ni heri kwako, kumbe ulikuwa unamaanisha. Hata mimi sasa nimeona kovu langu limekuwa ni heri ya mimi kuto kufanywa kitoweo na wanapoli wale na kuamua kuniacha huru kwa sababu ya kovu langu ambalo nimelipata kwa ajili ya kukata tunda na kukosea na kisu. Chambari akamwambia, sio hivyo tu, nikwambie kitu Mfalme Lugawa. Mfalme Lugawa akasema, ndiyo nakusikiliza. Akamwambia, nisikilize nikwambie, katika maisha usije ukamdharau mtu na usije ukaidharau elimu yeyote ile ambayo wewe utapewa, isipokuwa tu elimu ya uchawi. Yeyote yule atakayekupa elimu, Basi jaribu kuichukua elimu hiyo na kuifanyia kazi, alimradi iwe elimu bora na sio elimu ya kichawi. Mfalme Rugawa akamwambia, kwa nini unasema hivyo Chambari? Akamwambia, ndiyo, nikwambie jambo moja tu ambalo litakusaidia na hata mimi pia litanisaidia. Nilikwambia chochote kinachokukuta katika maisha yako, ama pia niliwaambia wanakijiji vivyo hivyo, chochote kitakachowakuta katika maisha yao basi ni heri kwao. Kwa nini? Kwa sababu mimi mara nyingi nilikuwa nikiwa na wewe Bennett na kutembea na wewe. Hiyo siku ambayo unakamatwa na mimi pia ningekamatwa, lakini wewe ungeachiwa kwa sababu ya kovu ulilojikata. Hivyo kovu hilo ndio lilikuwa heri kwako, na mimi kwa sababu sina kovu ningefanywa kitoweo, hivyo ningekufa. Na ndio maana siku ambayo unanikamata na kunipeleka jela, ulipokuja kunitembelea na kuniuliza, nilikwambia kuwekwa jela kwangu ni heri kwangu, kwa sababu naamini kila kinachonikuta ni heri kwangu. Mfalme akacheka sana, akaambia, hivi kweli rafiki yangu Chambari, unachosema ni kweli? Siku ile tungekuwa sote, wewe ungechinjwa, mimi ningeachiwa kwa sababu ya kovu hili, na mimi kukupeleka wewe jela ilikuwa ni sababu nzuri, kwa sababu umekoswa kuchinjwa, kwa sababu siku ile tungekuwa sote na ungechinjwa. Na nimeamini kweli kwenda jela kwako ndo nusura ya kifo chako, na kujikata kwangu ndio nusura ya kifo changu. Mfalme alifurahi sana. Mfalme Rugawa alifurahi sana kumsikia Chambari akizungumza maneno yale na kusema, kweli Chambari, una hekima na umekaa na watu wazito katika maisha yako. Basi mfalme akawaita wale maaskari wake pamoja na viongozi wengine wa kijiji kile, na akaanza kuwaambia, jamani, njoeni, kuna jambo nataka niwasimulie, jambo zito ambalo lina thamani kubwa. Watu wote ikapigwa mbiu ya mgambo kijiji kizima, watu kutoka mbali na karibu wakahudhuria. Ndipo mfalme sasa akaanza kutoa simulizi ya yale yaliyomkuta kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wakati mfalme anatoa simulizi huku anabubujikwa na machozi, na akawakumbusha kuwaambia kwamba mnakumbuka siku moja Chambari nilimpa nafasi ya kuzungumza nanyi, akasema kila kinachokukuta basi ujue ni heri kwako. Basi hili jambo kwangu mimi limekuwa ni funzo kubwa sana. Mfalme baada ya kuambia hivyo akaanza kueleza kisa kizima cha yeye kukamatwa porini na kupelekwa sehemu kwa ajili ya kuchinjwa, lakini kilichomfanya asichinjwe ni kovu lake. Lakini mfalme hajaishia hapo tu, akaeleza pia, kwani Chambari ni rafiki yangu wa karibu sana, na ningekuwa naye siku ile angechinjwa yeye, mimi ningeachiwa kwa sababu ya kovu. Na ndio maana nilivyomkamata Chambari kumpeleka jela, akasema ni heri kwangu. Hivyo basi, ndugu zangu, Chambari ni mtu mmoja wa kuthaminiwa sana, kwani elimu zake anazozitoa zina mashiko na zina elimu kubwa na zina mwenendo mzuri ambao utatufanya tuishi bila tabu yeyote. Wanakijiji wakapiga makofi sana, na kuanzia hapo mfalme akawaambia, nawaambia kwa furaha na wala si kwa ubaya, mimi nitakapokuja kujiuzuru mwakani, mfalme wa kijiji hiki atakuwa ndugu Chambari. Huyu ndiye atanikaimu mimi, kwa sababu naona Chambari ana vitu na hekima zaidi kuliko mimi. Wanakijiji walishtushwa sana kuona Chambari ni mtu dhalili sana, kwa nini aje kuwa mfalme? Lakini mfalme akasisitiza, kwa elimu aliyonipa Chambari lazima nimpe nafasi ya ufalme. Mimi kwa sasa nadhani ufalme napumzika, na mfalme kaimu wangu atakuwa ndugu Chambari. Hivyo basi nawaomba ushirikiano wenu Na waomba mshirikiane naye, nami nitakuwa chini ya Chambali. Wanakijiji walifurahi sana juu ya funzo la Chambali. Basi mwaka ule ulipoisha, mwaka unayefuata ndipo Chambali akawa mfalme. Tunajifunza nini kwa kisa hiki cha Mfalme Lugawa? Tunajifunza kwamba katika maisha jambo lolote linalokutokea basi ujue ni heri kwako, kwa sababu usije ukadhani ni mateso, kumbe Mungu wakati mwingine anakunusuru na jambo lingine. Hii ni Mengi Simulizi, na simulizi zetu zenye mafunzo, zenye kukufundisha na katika maisha. Basi vumilia katika lile ambalo limekukuta, lina heri kwako. Kwa sasa huwezi kuelewa, ila kwa baadaye utapata jibu kama vile Mfalme Lugawa alivyopata jibu. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu na kulike na kudondosha komenti yako. Asante kwa kunisikiliza. Karibu.